Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba umesitisha operesheni za kupeleka misaada ya binadamu katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia baada ya ndege za kijeshi za Ethiopia kushambulia kambi ya wakimbizi katika eneo hilo. Taarifa iliyotolewa na umoja huo wa Mataifa imesema mashirika ya misaada ya binadamu ya umoja huo yamesitisha shughuli zao huko Tigray baada ya mashambulizi ya anga ya jeshi la Ethiopia yaliyolenga kambi ya wakimbizi na kuua makumi ya raia. Ofisi ya uratibu wa misaada ya binadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA imetangaza kwamba watu 56 wameuawa na kujeruhi wengine 30 wakiwemo watoto katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao katika mji wa Dedebit kaskazini magharibi mwa eneo la karibu na mpaka na Eritrea. Watu walioshuhudia tukio hilo wamesema kwamba idadi ya watu waliouawa katika shambulio hilo imethibitishwa na maafisa wa utawala katika eneo hilo. Desemba 30 mwaka jana, pia ofisi ya uratibu wa misaada ya binadamu ya Umoja wa Mataifa iliripoti kwamba makumi ya raia waliuawa katika mashambulizi ya anga kusini mwa eneo la Tigray. Umoja wa Mataifa uliyataja mauaji haya ya raia kuwa mashambulizi makali zaidi kuwahi kuripotiwa tangu mwezi Oktoba mwaka jana. Kwingineko, mataifa ya Afrika Magharibi yamekubaliana kuiwekea Mali vikwazo vikali ikiwemo kufunga mipaka yao, kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na kuweka vikwazo vikali vya kiuchumi. Vikwazo hivyo vipya kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS yenye nchi wanachama 15 vinaonyesha jinsi ilivyoufanya msimamo wake kuwa mgumu kuelekea Mali ambayo viongozi wa mpito wamependekeza kuandaa uchaguzi Desemba mwaka 2025 badala ya Februari mwaka huu kama walivyokubaliana awali na jumuiya hiyo. Katika taarifa ya pamoja baada ya mkutano wao wa dharura mjini Accra nchini Ghana, ECOWAS imesema hatua ya serikali ya jeshi kuchelewesha utaratibu wa kurejesha utawala wa kiraia haikubaliki kamwe. Serikali ya mpito ya Mali imesema imeshangazwa na maamuzi hayo huku ikijibu kwa kufunga upande wake wa mpaka na mataifa wanachama wa ECOWAS, kuwaita mabalozi wake na kubakia na haki ya kufikiria upya wanachama wake katika jumuiya hiyo. Mwisho, watu wasiopungua 19 wamefariki wakiwemo watoto 9 na makumi ya wengine kujeruhiwa katika moto uliotokea katika jengo la ghorofa katika jiji la New York nchini Marekani. Meya wa jiji la New York Eric Adams amethibitisha kwamba watu 19 wamefariki katika moto huo uliozuka mwendo wa saa 5 asubuhi siku ya Jumapili katika jengo la Twin Parks katika eneo la Bronx jijini humo.
This is a horrific, horrific, painful moment for the city of New York. And the impact of this fire is going to really bring a level of just pain and despair in our city. The numbers are horrific.
Ripoti zinasema watu wasiopungua 60 wamejeruhiwa katika moto huo na kwamba hali za baadhi yao ni mbaya mno. Jengo hilo lenye ghorofa 19 lina nyumba za bei nafuu na lina jamii kubwa ya watu wenye asili ya Gambia. Maafisa wa New York wanasema moto huo ulianzia katika hita ya umeme katika chumba cha kulala cha moja ya vyumba vya jengo hilo.
The fire consumed that apartment that is on two floors and part of the hallway. The door to that apartment, unfortunately, when the residents left, was left open. It did not close by itself. The smoke spread throughout the building, thus the tremendous loss of life and other people fighting for their lives.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.